KTN News.
Na vijana 200 kutoka kaunti ya Machakos wamepata nafasi za ajira ambazo zimebuniwa kutokana na kuzinduliwa kwa kiwanda cha kutengeneza mabati cha Sinoma. Akizungumza katika uzinduzi huo, gavana wa Machakos Wavinya Ndeti ameitaka serikali kubadili sera zake za ushuru ili kuwavutia wawekezaji zaidi humu nchini. Kiwanda cha Sinoma kinatarajiwa kubuni mamia ya nafasi ya kazi ama ajira kwa vijana.
It is also one of the strategic choices of sites for many Chinese enterprises to take root in Kenya and in Africa as well, showing the growing confidence and determinations of Chinese enterprises to collaborate with locals to build a China-Kenya community.
My government has been keen on putting in place policies to support business communities because we understand their role in growing the local economy. As we sail into the future of modern construction, the roofing industry will remain key economic driver that will create thousands of jobs for our citizens.
We not only produce product meet the requirement of Kenya people and market, but also fulfill our social responsibilities. The factory will also be a place for technical discussion and a base of skill practice for students.
Washikadau katika sekta ya afya kutoka sekta za umma na binafsi wamekutana ili kujadili sheria ya afya dijitali ambayo